Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Ya, watu walikuwa wanasubiri hii mechi kwa muda mrefu sana, na haya mashindano walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana. Matokeo yake baada ya mechi za kwanza, raundi ya kwanza kutamatika, sasa hivi tunaenda kushuhudia raundi ya pili ambapo Simba yupo kule Algeria na Yanga yupo kule Algeria. Yanga anakipiga sio muda mrefu kutoka sasa, majira ya saa 4 usiku. Unaonaje kwanza mchezo wao Yanga?
Mechi ni ngumu. Ni mechi ambayo ni ngumu kutokana na aina ya mechi, ni klabu bingwa. Na yoyote anaoshiriki mashindano ni bingwa ni katika taifa lao. Na ni mechi ambayo kila mmoja hana matokeo mazuri. Ukiangalia Semwalja ana pointi 1 baada ya kusare na TP Mazembe. Ukimwangalia Yanga mechi ya kwanza amepoteza. Ni mbele ya Al Hilal ya magoli mawili, ni mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mwalimu anahitaji ni kuwa na mbinu bora ni kumshinda ni mwenzake. Ukiangalia kiuhalisia ni kocha ni wa Yanga hawezi ni kwenda ni kufunguka kwa sababu kwanza yupo ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo itamwacha Semwalja acheze, amiliki mpira. Ni kocha wa Yanga atumie ni katika ni counter attack. Ni counter attack ili aweze kuwini, inategemea na wachezaji atakaoanza nao. Kwangu mimi ukiniambia kutokana atatumia mfumo wa counter attack mawili. Ni Kennedy Musonda ni mzuri akitokea pembeni. Kwa hiyo naamini ni katikati ni kama kawaida Max Nzengeli hawezi ni kukosa, ali ni kadhalika Musonda hawezi kukosa, lakini bado Mzize ni mzuri, ni striker ambao ni mzuri akitokea ni wide, sio mzuri ni wa kusimama. Kwa hiyo kama anahitaji kutumia counter attack, ina maana anahitaji ni mawinga ni wenye speed, ni wenye mbio na nguvu ili ni kuweza ni kuwini mipira yote ambao wao watakuwa wanaianzisha kwenye counter attack. Sina shaka na Diarra ni golikipa mzuri ambao ana uwezo huo wa kuanzisha ni counter attack, na imani kwamba funguo ya Yanga itakuwepo ni kwa Djigui Diarra baada ya kuwa anarudishiwa ile mipira back pass, kwa kuwa yeye ni mzuri ni kwa
Unafikiri kutokana na majeruhi, maana mechi na Namungo hakuwepo, unafikiri leo Diarra anaweza akaanza golini?
ya na asilimia kubwa kwamba mechi ya leo Diarra ataanza kutokana na aina ya mechi wanao ni kwenda kucheza nayo. Ni mechi ambayo inahitaji wachezaji wakubwa wenye uzoefu mkubwa, inahitaji wachezaji ambao watakuwa ni wanajua thamani ya yale mashindano. Sina maana kusema wachezaji ni wengine hawayajui thamani ya yale mashindano, hapana, ila ni kutokana na profile ambayo Diarra tayari ameshaionyesha ni katika ni timu ya Yanga, anaonesha ni golikipa wa aina gani anapofika ni katika mashindano haya. Kwa hiyo kwangu na imani kabisa kocha ni wa Yanga ni golini ataanza na Diarra.
Unazungumzia Yanga kucheza muundo wa counter attack. Kwa jinsi ulivyoishuhudia Yanga mpira huu ambao anafundisha Ramovic, Yanga inatumia counter attack?
Siwezi kumhukumu kocha ni kwa mechi mbili alizocheza, nadhani mechi mbili ya klabu bingwa na ya Namungo, ni mechi zake mbili. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo inahitaji mbinu nyingi, ni mechi ambayo inamhitaji mwalimu kubadilika kila hatua kutokana na opponent anao ni kwenda kukutana nao. Kama hata akiwa sio muumini wa counter attack, atahitaji kutumia counter attack kutokana anacheza wapi, yupo ugenini, hana pointi hata moja, mwenzake ana pointi moja. Ina maana ni kwenye msimamo wa ligi SM Alger ni wa pili, Al Ahly Al Hilal Omdurman ni ya kwanza. Ni kwa ukiangalia Yanga atahitaji kama sio pointi 3 basi aondoke hata na pointi 1, kwa sababu pointi 1 ni ya ugenini, ina umuhimu mkubwa. Kwa ninamuona kocha ni wa Yanga akienda kutumia kwenye counter attack, kuwaacha SM Alger ni wamiliki mpira, awaache ni wacheze katika eneo lao ni kubwa la uwanja, wanapowanyang'anya na imani kubwa kutumia ni counter attack, kwa sababu Musonda ana uwezo wa kukimbia, Mzize alikadhalika uwezo wa kukimbia nao, Dube ni mzuri akitokea ni waidi, sio mzuri ni kwenye kusimama. Kwa hiyo Yanga ina mastriker ambao kwenye counter attack inamfavor sana ni kuliko ule mfumo wa kusema ni tucheze ni pasi nyingi sana, kwa sababu hata ukiangalia ni mechi ya Al Hilal Omdurman, Yanga alimiliki mpira, pasi nyingi alipiga, lakini kwa kuwa mastriker wake wote ni mastriker ambao wanaenjoy wakiwa wanatokea ni wide, hawaenjoy ni wakisimama ni kupambana na mafullback. Kwa ni counter attack itamfavor sana kocha wa Yanga.
Ukiwaangalia Yanga walivyocheza na Al Hilali, so waliwakosa baadhi ya wachezaji wao wale muhimu kabisa, na leo wachezaji wale muhimu wanaonekana wanarudi kikosini. Huoni kama Yanga itakuwa hahitaji kutumia tena counter attack, itahitaji kucheza mpira na kutafuta matokeo ili kupata matokeo ya ushindi?
Ya, ni kweli wachezaji wake ni muhimu, ni wamerudi, lakini Ni wamerudi ni katika mechi gani? Wamerudi kwenye mechi ya klabu bingwa ambao ni wametoka ni majeruhi. Ni wachezaji wachache sana ambao anatoka ni kwenye majeruhi na anakuja ni kukupa 100 ya performance yake. Asilimia kubwa wachezaji wengi wakitoka ni majeruhi ni wanahitaji ni kutafuta mechi ni fitness ili ni warudi ni kwenye level yake. Kutokana na wachezaji wengi muhimu wa Yanga ni walikuwa majeruhi na wamerudi ni katika mechi. Na hii ni mechi ambayo ni hatua ya makundi. Kila mmoja atachanga ni karata zake. Kwa hiyo ni kocha ni wa Yanga, hato ni kwenda ni kumiliki mpira, hato ni kwenda kufunguka, ila atamheshimu Asemu Alja ni kwa kujua ni kwamba yupo nyumbani, atakuwa ana umuhimu mkubwa na wa pointi 3 ni kuliko Yanga, japokuwa wote ni wanahitaji ni pointi 3. Kwa hiyo kwangu mimi sitegemei ni kama anaweza akabadilisha kikosi kwa asilimia kubwa tofauti na kila alichocheza nacho na Al Hilal Omdurman ni pamoja na nani na Namungo.
Unaona wapi Yanga?
Mechi hii naiona Yanga akitoka na pointi 1 ugenini.
Shukrani sana.